Ukinizalia.
Never. Hiyo ni damu yangu.
Mimi sijui kuhusu nyie, hii mimba ni ya kwangu mimi. Mambo.
Poa, shikamoo.
Marahaba, naomba mikate miwili. Shingapi?
Usijali, washakulipia tayari.
Basi sawa.
Blaza samahani.
Bila samani.
Hakuna mwanamke mjamzito aliyekatisha eneo hili?
Hapana, sijamuona. Lakini hata mimi pia namtafuta mwanamke ambaye ni mjamzito. Hujaonana naye? Labda huko ulikotoka hujapishana naye.
Ndugu yangu, leo katika pitapita zangu mtaani nimepata bahati ya kuonana na mpenzi wangu, lakini kwa bahati mbaya nilivyojitahidi kumsogelea ili niweze hata kuzungumza naye, alinipotea kwenye mazingira ya kutatanisha kutokana na interaction za watu. In short, imeniuma sana kwa sababu yule ndo furaha yangu mimi.
Pole sana Alex. Unajua mapenzi ni matamu, ila nauma.
Najua hilo ndugu yangu, lakini kinachoniuma zaidi ni juu ya kiumbe ambacho amekibeba tumboni mwake. Ile ni damu yangu. Kuna muda natamani hata kujua hali ya kile kiumbe kinaendeleaje. Licha tu ya kiumbe, hata yeye pia.
Nalijua hilo Alex. Sisi ni binadamu na sio milima. Kama imeshindikana leo, basi na imani ipo siku nyingine mtakutana tu. Kuwa na imani, kwani leo ulitarajia kumuona?
Unajua, huwa najisikia faraja sana kuwa na wewe rafiki yangu. Umekuwa ni mtu ambaye unanijenga sana katika nyakati ambazo ni ngumu sana kwangu. Sawa, acha niwe na subira, kwa sababu leo wenyewe ilikuwa surprise. Acha niamini maneno yako.
Zunguka sana kuitafuta faraja yangu, lakini bado imekuwa ni kazi bila malipo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nina uhakika faraja yangu ipo mtaa huu, nitaipata tu. Nitaipata.
Dada samahani,
Bila samahani. Nani amekupa mzigo?
mi mjumbe tu.
Mjumbe? Hii ni mara ya pili. Atakuwa ni nani huyu anayenijali pasipo kujifahamisha kwangu? Anaonekana ni mtu mwema sana, lakini kwa nini atumie njia ya kimvuli wakati ameamua kwa mwanga kwenye maisha yangu?
Bro, samahani.
Bila samahani, niambie.
Naitwa Labani.
Naitwa Tipex.
Okay. Wewe ni mwenyeji katika mtaa huu?
Kabisa.
Basi nadhani ni sehemu sahihi kwa sababu kuna mtu namtafuta hapa, ni binti fulani hivi, mjamzito, mrefu hivi, sio sana, sijui utakuwa umemwona.
Bro, wanawake wajawazito mtaa huu wapo wengi sana. Ila usijali. Nitakusaidia kumtafuta huyo.
Okay. Si umesema ni mwenyeji mtaa huu? Basi itakuwa ni vizuri zaidi kama tutabadilishana mawasiliano ili ukimwona iwe rahisi kunitafuta. Au unasemaje? Tipex, eh? Okay. Nitashukuru sana.
Poa.
Tafurahi ukinizalia.
Never. Hiyo ni damu yangu.
Mimi sijui kusunyia. Hii mimba ni ya kwangu mimi.
Ya, mwambie hii mimba ni yangu.
We! Koma, hii mimba ni ya kwangu mimi.
Ah, mpenzi wangu Maureen, ina maana umesahau kila nilichokifanya juu yako Labanikhan? Hata jina tu umelisahau? Oh, usiwe hivyo bana. Basi jaribu kukumbuka hata michezo ambayo tulikuwa tukiicheza chumbani, ulivyokuwa ukideka. Maureen.
Hivi ngoja niwaulize swali nyinyi. Hii mimba ipo mwilini kwangu au kwenu? Hii mimba ipo kwenye mwili wangu mimi. Ko naomba tusiharibiane CV wala siku.
Oya kama ndani ya shemi mlevi, ila so mlevi wa bangi ni mapenzi. Kuna jitu moja linaniendesha, haipiti wiki moja sijapata presha, bila uvumilivu. Wadada, mambo mambo vipi? Sogea hapa tuongee kidogo. My baby lo, tabasamu kidogo, my sweet lo, ebu cheka kidogo, na ulivyo mzuri mzuri, rangi yako kama wema. Dada mambo,
Poa,
jamani, hali ulionayo jionee huruma kwenye jua,
kawaida tu.
au nielekeze kwako nikupeleke nikiwa nimekubeba? Anyway, unajua sister yangu, toka nilivyokuona muonekano wako ni wa kitofauti sana na kufananisha na jua linavyochomoza katika ufuko wa bahari.
We mkaka, nashukuru kwa maneno yako matamu.
Nasoma tamu tu, we ni mrembo, kila mwanaume atakayekuona atavutiwa na wewe. Basi katika hao wanaume mi ni mmojawapo, nimevutiwa na wewe sana.
Maneno yako sio mageni jijini, wanaume tushawazoea, ndo mlivyo.
Ni kweli, lakini wanaume hatufanani. Nimetokea kukupenda sana.
Nitakufikiria.
Kama ukinipa nafasi, anytime nitakufanya uwe na furaha, huku nikikuimbia nyimbo nzuri za mapenzi. Sawa, nitashukuru kwa jibu lako likiwa ni positive. Naomba namba yako ya simu.
Sawa, hamna shida.
Jina nani?
Maureen.
Alozu.
Basi sawa, mi naondoka, najua tutawasiliana kwenye simu.
Basi poa.
Naona ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Na yule kijana ni nani? Na kwa nini anang'ang'ana kudai kwamba yule mwanamke ni wa kwake? Hili ni jambo ambalo sitolifumbia macho. Nitapambana kadiri ya uwezo wangu kuhakikisha Maureen anabaki kuwa kwangu. Hata damu yangu pia siko tayari kuipoteza.
My baby lo, tabasamu kidogo, my sweet lo, ebu cheka kidogo, na ulivyo mzuri mzuri, rangi yako kama wema, au wendani ndani na wenye nyuso kama shimo, aniki baby festi festi, saizi ya kati kati, haujui kununa tena hauna malingo, ani uzuri wako tu. Wa mwanangu, vipi nyimbo unaionaje?
Ah, mbona ududu tu. Ukiangalia nyimbo imetulia kabisa, sauti nzuri, vina umevipangilia. Nyimbo hiyo itakataliwa wapi sasa? Na kama unavyojua dunia sasa hivi imetawaliwa na mapenzi. Kwa hiyo unapoimba nyimbo ambayo inagusa mapenzi, unauteka ulimwengu mzima. Mi nakubali mwanangu, chuma kikali kabisa hicho.
Sawa mwanangu, sio muda hii ngoma mimi mwenyewe naiachia.
Hivi mwanamke ambaye umemthamini, umemjali, eh? Mlikuwa mnacheka, umeishi naye zaidi ya miezi hata 6, inawezekana vipi adai kwamba amekusahau?
Mara nyingi wanawake wa design hiyo huwa na mwanaume mwingine au itakuwa anakutania, kwa sababu huwezi kumsahau mtu ambaye mmejenga mazoea kiasi hicho.
Yawezekana ikawa kweli, kwa sababu ya anaweza akawa anatania.
Da, lakini pia mwanangu, hapo juu nimekutana na demu, nimeongea naye na hapa unavyoniona usione naimba, nina furaha, nasubiria tu majibu.
Aise, utakuja ufe na mademu. Huyo ni demu wangapi unaniambia? Juzi hilo uliniambia sijui umekutana na demu mweusi Black Beauty, ehe, wa leo cheupe mangala.
Hiyo ndo furaha ya mapenzi. Acha mimi nifike nyumbani.
Haina kwele. Hii dunia hii.
Ni aje bro?
Kama kawaida inakuwaje?
Fresh tu, unaonekana umesubiria muda sana.
Ah, sio mbaya sana kwa sababu mimi ndo nilikuwa na shida na wewe, kwa kukusubiri haijaribu chochote, ili mradi tu umefika.
Niambie.
Nilichokuitia hapa ni kitu kimoja, nahitaji uweze kufahamu kwamba leo nimekutana na mpenzi wangu.
Ni jambo la heri sana. Lakini nilijua tu maana mtaa wetu ni mdogo sana. Vipi lakini anaendeleaje na afya yake?
Anaendelea vizuri. Yeah.
Ni sawa.
Lakini mimi nina ombi moja ambalo pia limefanya nikuite hapa. Ninaomba uweze kufuatilia ili niweze kufahamu anakaa wapi.
Lakini unanipa wakati mgumu sana. Sasa nitamfuatiliaje mtu ambaye hata simfahamu kwa sura?
Ah, nafikiri hapo ndo nimefeli sasa. Lakini akijaribika kitu, sifa ambazo nilikuelekeza toka awali, ukimwona mwanamke yupo hivyo kama nilivyokuelezea, usisite kunijulisha. Mimi nitakuja kuthibitisha tu kwamba ni yeye au sio yeye. Nafikiri hapo tutakuwa tumerahisisha sasa.
Ni kweli.
Nashukuru sana,
Haina noma.
pamoja sana.
Natumaini mzima mpenzi wangu.
Ah, we kaka, tuheshimiane, mi sina mpenzi.
Maureen, leo hii wewe wakuniita mimi kakaako? Ina maana unashindwa hata kuthamini mapenzi ya mwanzo niliyokufanyia.
Kwa hiyo unataka nikuite dada? Sema kama unataka nikuite dada, mi sina shida.
Okay, anyway, najua wewe umenikana sawa, lakini najua kiumbe changu hakiwezi kunikana. Vipi mtoto anaendeleaje tumboni?
Wewe si unajikuta unajua kujali, beba mimba yako ili wewe unaijulia hali kila muda.
Okay, sorry. Na vipi kuhusiana na yule kijana aliyesema Neva hiyo ni damu yangu? Mna mahusiano gani?
Labda nikuulize wewe, kati yako na huyo kijana na binti mwenye mimba mna mahusiano gani?
Maureen! Maureen!
Amazing. Nyongo mkaliaini uliyebeba furaha ya moyo wangu, kumbe ni wewe.
Kazi ninayo. Haya, niambie kakangu.
Sasa inawezekana vipi mume wako niite kaka yako? Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani hata kama ikisemekana Israeli ameshuka sasa hivi kuitwaa roho yangu, abadan aslan,
Yaani inamaanisha mimi ni dada yako, wewe ni kakangu.
Maureen, hicho ni kitu ambacho hakitawezekana kamwe. Eh? Yaani mimi nitazidi kukupenda wewe pamoja na kiumbe changu kilichoko tumboni kwako. Kwa hiyo unapenda kujisaulisha, lakini Maureen, eh? Ina maana umenisahau mimi, unijui? Unijui mimi naitwa Labani yule ambaye mlikuwa mnapendana kwa dhati, unijui Maureen? Sio hivyo bana. Anyway, vipi kuhusu afya ya mtoto? Anaendeleaje?
Angua kwa jambo.
Huyu kijana ni nini anachokihitaji kutoka kwangu? Ni kwa nini anang'ang'ania familia yangu? Ni ipi drama anayoitengeneza mbele ya Maureen na ujauzito wangu? Kwa nini anakuwa sio mwelewa? Ujasiri wake unatokana na nini? Anyway, sawa. Kama yeye anasema never, hiyo ni damu yangu, na mimi nasema never. Siwezi kuipoteza familia yangu nikiwa hai.
Angua kwa jambo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba yule kijana ndio baba mwenye mtoto na mimi nabaki kuwa kaka yako?
Maybe.
Ina maana yule kijana ndo ananinyima furaha yangu yani kabisa, yani amedhamiria ichukue furaha yangu mazima.
My name is Labanikhan. Naweza nikakufahamu kama hautojali?
Alex,
Nafurahia kukufahamu. Naomba kukuuliza kitu. Unahitaji nikufanyie nini katika maisha yako ili uachane na mwanamke wangu?
nikwambie kitu?
Kitu gani?
Nikufanyie kitu gani katika maisha yako ili uachane na furaha yangu ya maisha? Yaani inamaanisha yule mpenzi wangu.
Ah, Alex. Mbona unachokifanya ni tofauti na mwonekano wako? Eh? Hivi unajua kwamba kazi ya moyo ni kusukuma damu chafu kuitoa nje na kuingiza ndani damu iliyo safi? Yaani nikiwa namaanisha kwamba kila kiumbe hai lazima moyo wake usukume damu chafu kuitoa nje na kurudisha iliyo safi ndani. Pointi yangu ya msingi hapo namaanisha kwamba yule mwanamke kwangu mimi ni sawasawa na moyo wa kiumbe hai. Bila yule mwanamke mimi sio kiumbe hai tena, ni mfu.
Mr. Laban, naongea nikiwa na akili zangu timamu. Yaani mimi kumwacha yule mwanamke ni bora tu utoe uhai wangu, kwa sababu Yule ndo kila kitu kwangu.
Oh, come on Alex. Mbona unakuwa na imani potofu? Eh? Yaani unapata wapi ubavu wa kuendelea kumng'ang'ania mwanamke? Yaani unawezaje kumuoa mwanamke wa mtu bila kuwa na wasiwasi? Ha? Just imagine. Laiti kama ungelelewa na baba ambaye sio baba yako wa kweli, wewe ungejisikiaje katika moyo wako?
Unasemaje wewe?
Kulilia upofu wa hisia, giza ndani ya mwanga, ninaona lakini siwezi kugusa. Mapigo ya moyo yanapiga taratibu kama mlango wa matumaini.
Kuna kijana ambaye ananisumbua sana na ninashindwa kuelewa ni kwa nini anang'ang'ana kuwa na mwanamke wa mtu. Sijui hajui kwamba mwanamke wa mtu ni sumu.
Unamaanisha umeonana na mpenzi wako au?
Yeah, nimeonana naye lakini cha ajabu ni kwamba nimekutana na kizio. Yaani inamaanisha yule kijana ambao nimekwambia ananisumbua anadai kwamba ule ujauzito ni wa kwake. Ni kitu ambacho kimeniacha katikati, sielewi.
Ah, jamaa hana nguvu za kiume nini? Anafosi vipi kuendesha gari ambayo sio lake? Ashai kuona wapi mwanaume anang'ang'ania ujauzito ambao sio wake? Sawa, lakini vipi kuhusu afya ya tumbo lake?
Kusema ukweli namshukuru Mwenyezi Mungu yuko sawa, anaendelea vizuri, japo sikupata nafasi ya kuweza kuzungumza naye kwa muda mrefu kwa sababu ya huyo kijana.
Mr. Laban, hakuna kijana ambaye simfahamu hapa mtaani, ila tutapata ufumbuzi wa hilo swala.
Kabisa. Uko tayari kunisaidia katika hili? Nitashukuru sana.
Vipi boy, mbona kinyonge?
Tipex, natumaini una mpenzi, lakini pia naamini una experience ya mahusiano. Kwa hiyo kama hutojali, ningeomba nikuulize kitu.
Bila shaka niambie, maana usiponiambia mimi utamwambia nani mwingine?
Unajua, katika maisha huwa najiuliza sana, ni kwa nini mtu akijua kusoma huwa mara nyingi ni ngumu sana kusahau kusoma. Na katika mahusiano ya kimapenzi, hata uyajue vipi mapenzi, lakini ipo siku tu yatakuumiza.
Alex, mapenzi ni sana jua. Ichomozapo asubuhi watu ulifurahia, lakini ikifika mchana watu hao hao waliolifurahia asubuhi ulichukia kwa sababu ya mwanga wake. Pia ikifika jioni watu hao hao waliolisifia na kulichukia ulisifia tena.
Unamaanisha nini?
Namaanisha mapenzi ni sawa na sarafu mbili, ni matamu pia yanaumiza. Nikiwa na maana kwamba ukiona leo unafurahia basi maumivu yaja. Pia ukiona maumivu basi jua kuwa furaha yaja.
Yako ni kama kuna namna naanza kuelewa kitu, kwa sababu naona hili dimbwi la maumivu ya mapenzi licha tu ya mimi, lakini naona watu wengi sana ni watu ambao wameangukia katika hili janga.
Usijali Mr. Alex, hiyo ndo tafsiri ya mapenzi. Kikubwa ni uvumilivu na usikate tamaa.
Sawa ndugu yangu.
Inakuwaje bro?
Safi tu, kwema.
Wema. Mama kijacho wangu yupo?
Unamaanisha nini kusema mama kijacho wako?
Hapa sikuna binti anaishi?
Ya, ndio.
Ndiye nayemuulizia.
Ah, kumbe unamuulizia mpenzi wangu. Mpenzi wangu katoka mara moja, lakini suni anakuja. Kwa hiyo kama hutojali ungeweza kumsubiri hapa.
Ah, hamna bana. Na jambo la msingi sasa. Nilikuwa nataka tu nimuone.
Ah, ungekaa tu msubiri.
Kwa hiyo tubai. Eh. Ah. Wacha we.
Ah, vipi mwanangu?
Mwangu freshi. Misheni aje?
Afu mbona michongo ya show sasa hivi unipi?
Da mwanangu show ni wewe achani. Yaani game sasa hivi hamna. Umeona bana show hakuna ndugu yangu, mambo magumu.
Sasa vipi mbona mabegi tena?
Da ili begi unavyoona natoka mjini sasa hivi. Humu ndani kuna matunda na kuna nguo za ndani. Maana kuna mwanamke nimempata ni mjamzito.
na ni mrembo sana.
Mjamzito?
Ndiyo.
Sema nini bro? Chunga sana mwanangu. Mwanamke ni tabia. Kama ameamua kukupenda, tulia naye. Maana wanawake wa kweli kwenye diktari hii ni wachache sana.
Da, asante sana mwanangu, nashukuru sana. Asante sana mwanangu, pamoja.
Pamoja, dua dua. Unajua siku zote mvua huja na mawingu, na mawingu hayo yakiwa na miungurumo ya radi. Mwishowe mvua ikinyesha, viumbe hai hufurahia. Nikiwa na maana mimi ni mvua, na mawingu ni wale wajumbe ambao nilikuwa nawaagiza kuja kwako, na miungurumo ya radi ni zile zawadi ambazo nilikuwa naagiza kuja kwako. Mwishowe natumaini zawadi zangu ulizipokea na ulizifurahia pia. Ni mimi wa siku zote. Naitwa Tipex. Kama hutojali, ningependa kufahamu jina lako.
Naitwa Maureen.
Unajua Maureen, una kovu usoni, lakini bado ni mrembo sana. Nikiwa na maana kwamba mabinti wengi wa Kiafrika wakipata ujauzito wanapoteza sana muonekano wao, lakini wewe ni binti wa kipekee sana.
Asante kwa kunisifia, lakini pia asante kwa msaada wako ambao unanitendea kila siku. Mwenyezi Mungu akubariki.
Usijali, ni kwa sababu nakupenda sana pamoja na mtoto wako uliyebeba tumboni. Take care.
Katika hii dunia kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kuidhulumu furaha ya watu. Hivi kwa mfano Alex anachoking'ang'ania kwa Maureen ni kitu gani? Kwa sababu yule ni mwanamke wangu, hata mimba aliyonayo ni ya kwangu. Maureen hana pesa, tuseme kwamba labda Alex atakuwa ameshawishika na pesa. Anyway, wanasema mjini shule, mwache ajichanganye, ndipo atakapokuja kujua kwamba tarehe 29 Oktoba sio graduation na wala sio kipaimara. E bana, hapa ndo nyumbani kwangu kama nilivyokuambia toka awali.
Usijali, nishakaribia.
Lakini kitu ambacho kimefanya nikukaribishe nyumbani kwangu, na ukiangalia ni eneo ambalo limetulia, halina kelele nyingi, ni kitu kimoja tu. Nilihitaji uweze kufahamu kwamba ni tayari kwa sasa hivi najua mfugo wangu unakolala, lakini changamoto iliyopo ni kwamba zizi limekuwa ni gumu, yani nimeshindwa kuingia ndani kwa sababu tayari kuna uzio.
Unamaanisha nini Labani?
Oya kamanda niache mi mlevi, ila so mlevi wa bangi ni mapenzi.
Kuna jitu moja linaniendesha.
Kidoti morning. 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 Morning.
Yaani ninachomaanisha ni kwamba kuna kijana ambaye anazidi kung'ang'ana kwamba yule mwanamke wangu ni mpenzi wake, kitu ambacho kinanifanya mimi nisiwe na amani muda wote.
Kuna kijana anakusumbua?
Ya, yupo kijana mmoja hivi, mi nafikiri kazi hiyo nikupe wewe uweze kunisaidia, kwa sababu hata mimi sijamjua kiundani. Nahitaji nijue ni wapi hasa anapokaa na ni kwa nini anamng'ang'ania binti yule wakati ni mwanamke wangu mimi.
Leo nimekuletea zawadi kwa ajili ya wewe pamoja na damu yangu iliyopo tumboni mwako.
Nifanye nini ili ujue maneno ninayozungumzaga kila siku wanamaanisha?
Molly ni mpenzi wangu. Unajua hata umeme ni mbaya sana usipouzingatia matumizi yake, lakini ukishauzingatia umeme huwa una faida kwa binadamu.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Sasa huyo kijana anaonekanaje?
Muonekano wake yule kijana ni mwembamba hivi, lakini pia nywele zake kama yeye zina dawa fulani hivi, kama shombe shombe fulani hivi, yani nywele kama za kihindi hivi, sio kihindi.
Oh. Usijali Mr. Labani, nitakusaidia kumtafuta.
Na hicho ndicho kitu pekee ambacho kimenifanya mimi niweze kuvutiwa na yeye kwa asilimia kubwa. Hizo ni kalama ambazo Mwenyezi Mungu amewapa watu wachache sana hapa duniani.
Ni kweli unachokisema. Unajua siku zote binadamu matatizo yanaweza kuwa kwangu, kesho kwako.
Hilo ni kweli.
Mimi ninachomaanisha ni kwamba Alex utazidi tu kumuona mbaya kama hujampa nafasi ndani ya moyo wako. Ili ukiniruhusu nikiketi ndani ya moyo wako, nitakufanya anytime ili uwe na furaha.
Mi naondoka bana, nimechoka.
Usiondoke. Basi ningeomba upokee hata zawadi kwa ajili ya wewe pamoja na mwanangu aliyepo tumboni mwako. Lakini pia humu ndani nimeweka pamoja na matunda. Si unajua hali ulionayo. Kwa hiyo nafikiri matunda yatakusaidia pia.
Molly. Molly. Kamwe utabaki tu kuwa mpenzi wangu, na hiyo ni damu yangu Molly.
Wapi familia tena? Kwa sababu leo nakuona umependeza, yani umetisha yani. Lakini pia nakuona uko wapi, lakini pia uko lesi sana. Huko unanitisha mwenzio.
Nasema la jipe mwenyewe. Wachana na hilo. Hapo unaponiona naenda kwa mpenzi wangu. Nimemisi sana.
Wow, ni jambo la heri sana. Lakini pia mimi nikusihi tu jambo moja. Kama Shemela anakupenda, basi naomba na wewe umpende. Mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Wanawake wa sasa hivi wengi ni wachache wenye upendo wa kweli. Kwa hiyo ndio hivyo, kikubwa mimi nachomba mkee shemeji yangu mpaka muda wote akuwaze tu wewe.
Asante kwa maneno yako ya heri na ya baraka. Ngoja niende.
Lakini nilikuwa naomba kama utojali, one day na mimi nimjue shemeji yangu basi.
Usijali Mr. Alex. Hiyo ni moja ya plani yangu.
Basi sawa, nitashukuru nikimfahamu shemeji yangu.
Wala usijali. Ngoja niende.
Okay, take care njiani ili uende salama, lakini pia urudi salama.
Poa.
Sawa, mimi utanikuta mtaani.
Sijui na date na ex wa nani, lakini nampenda. Ah, na
Mwanetwa faida hizo mitano au vipi?
yeah.
Mbona huko tena michakato utafuta show nini?
Sio wapi bana, hapa ndo kwa mpenzi wangu Molin ambaye nimekuelekeza siku nimepata chimbo jipya. Mama watoto wangu yuko hapa. Siku ile maneno yako yalinijenga sana, kwa hiyo sitaki kuwa mbali naye, muda wote nataka nimuone. Lakini pia kama nilivyokuelekeza, jisikie amani. Hapa ndo kwa shemeji yako.
Sikia Rose, Molly ni mpenzi wangu toka kitambo. Lakini pia nimefanya naye vitu vingi sana. In short, katika ulimwengu huu hakuna mwanamke anayempenda zaidi yake.
Hebu acha masiara bana. Tokea lini Molin akawa ni mpenzi wako? Yule ni shemeji yako.
Arozo, tokea lini tukawa na masiara katika mapenzi? Mimi ninavyojua masiara yetu yapo kwenye kazi. Naongea maneno haya kutoka moyoni. Acha mazoea na mpenzi wangu.
Niache mimi, uache wewe. Wewe unatakiwa uache mazoea na shemeji yako.
Nikwambie nini ili unielewe? Molly ni mpenzi wangu. Hem, jaribu kunielewa. Acha mazoea naye. Sikia Rozo, usije ukaniona mbaya. Acha mazoea naye.
Ina maana kweli unamaanisha Molin ni mpenzi wako? Sasa sikia, Molin ni mpenzi wangu mimi. Acha mazoea naye.
Ni muda mrefu tumefika hapa, lakini huongei chochote.
Da, wewe acha tu bro. Mapenzi yanauma sana.
Najua, lakini inabidi ukumbuke kwamba yanauma kwa sababu ni matamu. Lakini ningependa kujua ni kitu gani ambacho kinakufanya uwe katika hali hiyo. Sijakuzoea hivyo kabisa.
Da, rafiki yangu ameniuzi sana. Rafiki wa pete na kidole leo anaamua kutembea na mpenzi wangu. Rafiki ambaye nampa michongo mimi, show, anadansi, leo ameamua kutembea na mpenzi wangu.
Lakini mbona mapenzi yanaonekana yana changamoto kuliko? Pole, maana naona kiatu ambacho umekivaa mguuni kwako ni kizito sana. Yaani nyendo unazozipitia ndizo nimepita hata mimi.
Hata kama mapenzi yana pande mbili, ndo rafiki yangu atembee na mpenzi wangu.
Pole sana, lakini ukweli ni kwamba hakuna anayejua hitimisho ya mapenzi. Hatuna budi kukubaliana na kama yalivyo, kwamba upande mmoja ni furaha na upande mwingine ni maumivu. Mi naamini ni wakati wa kupita tu. Solution katika haya mapenzi ni kurelax, kwa sababu unaweza ukawa unajilaumu, kumbe tatizo halipo kwa rafiki yako. Mwenye matatizo ni mpenzi wako. Labda katika mwenendo ambao alikuwa nao ndo umetumika kuwa vishawishi vya kuweza yule jamaa kumtongoza. Cha kukushauri hapo ni kwamba mimi niko bega kwa bega na wewe, niko tayari kukusaidia, kwa sababu ukweli utabaki kuwa ukweli. Ukweli haujifichaji siku zote. Unaniona mimi najiitaga Kani, yani nilipitia mapenzi mpaka nikafikia level ya kujiita Kani, nikaona nimeyaweza, lakini kwa sasa hivi pigo takatifu nililonalo linanitosha. Kwa hiyo isiwe changamoto sana kwako.
Basi sawa, nitashukuru sana.
Usijali.
Mbona kinyonge sana? Shida nini?
Nimeamini kuwa kujua kulitengeneza jeneza haina maana kuwa utakuja kufa. Hilo ni hapana. Ni lazima ufe na ulale kwenye vile vile vipimo ulivyobuni na kulifanya jeneza liwe kwenye ubora.
Unamaanisha nini?
Ni bora ningekuwa namaanisha. Katika uhalisia mapenzi yanauma sana.
Usinifanye niamini mapenzi hayana mwalimu. Du, kumbe sio kila rangi nzuri inaweza kupendezesha kila aina ya mchoro. Jambo gani limekusibu?
Kuhusu shemeji yako,
Kafanya nini tena?
ni kwa nini tunda ninalokula kila siku na kulifurahia ndio hilo hilo anayokula rafiki yangu na kulifurahia pia?
Unamaanisha shemeji yangu mimi ambaye ni mpenzi wako anatoka na rafiki yako? Ama kweli mapenzi ni sarafu mbili.
Mimi sina mwanaume mwingine zaidi yako, na pia una kila sababu ya kuwa na mimi. Wewe ni handsome, yaani kiujumla wewe ni mwanamume fulani hivi tofauti na wanaume wengine. Nifate nini? Kila kitu unanipatia, unanipa amani, unanipa furaha, unanipa naonekana mwanamke jasiri mbele ya watu. Nakupenda wewe.
Sawa kipenzi changu, ila usinifikirie vibaya kuwa na wivu juu yako, ni kwa sababu nakupenda sana.
Nashukuru kwa upendo wako, ila baby, kuna vijana wananisumbua hapa mtaani, wananinyima amani.
Usijali kipenzi changu, mimi nitaishi nao, ndio maana nipo kwa ajili yako. Sipo tayari kuona unateseka kwa lolote lile.
Saa babangu, ndio maana nakupenda. Naomba iwe hivyo ulivyoniahidi.
Vipi, afya mtoto anaendeleaje?
Anaendelea vizuri. Sema leo ananipigapiga mateke, nahisi amehisi uwepo wako.
Basi sawa, ngoja nikusindikize nyumbani.
Sawa.
Da, pole sana rafiki yangu. Hizi ndizo changamoto ambazo hazikwepeki katika mahusiano. Yaani unapokuwa na mahusiano, jiandae kabisa, kwa sababu uwe na mwanamke mrefu, uwe na mwanamke mfupi, uwe na mweupe, mweusi, lazima changamoto utakutana nazo.
Asante sana Mr. Labani, ila nashindwa, maana naumia sana.
Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba hizi changamoto ambazo tunakutana nazo ni za kawaida sana. Uende sehemu yoyote lazima utazikuta tu. Na kitu kingine, usipende kukimbia changamoto, kwa sababu ukizikimbia changamoto, hakuna mwanadamu ambaye anaishi alafu asipitie changamoto. Lakini ukijikuta unaishi bila kukutana na changamoto, aisee, ujue wewe bado hujaanza kuishi, pengine bado upo ahela huko unaichungulia dunia. Cha kukusihi ni kwamba usikate tamaa. Hayo ni mambo ambayo tutayaweka sawa tu.
Ni sawa Mr. Labani, lakini nashindwa kuelewa ni kwa nini alishindwa kuzuia hisia zake kwa mwanamke wangu.
Najua, nafahamu mapenzi ni yanaumiza vibaya mno, mithili ya msumali wa moto kuchomekwa katika moyo. Lakini kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya kwa sasa hivi, kubali tu nilichokwambia. Hili ni swala dogo ambalo lipo, hata ufanye nini halikwepeki. Kwa hiyo kwa sasa hivi tutajaribu kuangalia namna ya kufanya, kwa sababu siwezi kuruhusu uendelee kuwa katika mudi kama hii.
Nitashukuru Mr. Labani, maana yule ndio furaha yangu, siwezi bila yeye.
Usijali, hilo ni jambo la kawaida, hasa ninapolifanya juu yako, kwa sababu wewe ni mtu ambaye umekuwa ni rafiki yangu zaidi ya rafiki niseme. Mambo ambayo umeyafanya kwangu, bila wewe sidhani kama hatua ambayo nimeipiga mpaka sasa hivi kama ningelikuwa nayo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Anyway, kuna sehemu hapa natakiwa nifike mara moja. Nafikiri tutawasiliana.
Basi sawa, ila hakikisha unanisaidia ndugu yangu.
Sawa, mi najua ni mvua inaonyesha wakati mazao yamekomaa, ndio maana muda naonyesha, huwezi kuona faida yake. Nashukuru.
Ama kweli duniani kuna watu na viatu, na kwenye hizo pati mbili zote hupata moja.
Sawa Maureen, lakini kaa ukijua katika maisha mimi ni rangi ambayo kuna kipindi niliwahi kupendezesha mchoro wako. So mimi nafikiri ungenipa tu nafasi, kwa sababu sidhani kama nina ubaya wa design hiyo.
Kwenye maisha yako unapenda mtu aongee uongo au kweli? Maana sio mwelewa, kaa ukijua kwamba mimi nina mpenzi wangu.
Sawa, lakini nilikuwa naomba next time wewe unapokea hata zawadi zangu kwa ajili tu ya kiumbe changu, kwa sababu wewe hauko tayari kuzipokea. Ombi langu ni hilo tu.
We koma, nani kakwambia eti mimi nina shida na msaada wako? We mjinga nini?
Unajua mimi machungwa nilikuwa nachukulia kwamba ni kuburudisha mdomo tu, kwamba unapojisikia unaweza ukatumia, lakini nimekuja kugundua kwamba yana faida kubwa.
Mambo,
Poa,
nimefurahi kukuona.
nimefurahi kukuona pia.
Mr. Labani, huyu ndo mpenzi wangu.
Kulilia upofu wa hisia, giza ndani ya mwanga, ninaona Siwezi kugusa. Mapigo ya moyo yanapiga taratibu kama